Ya Mbosso na ngoma ya Power imechukua nafasi nyingine mpya katika masikio ya watu baada ya kuja hadharani na kufanya moja ya interview ambayo yeye mwenyewe kwa upande wake anasema kwamba bana, ngoma Diamond inaweza kusema kwamba ameshiriki kwa 50%, lakini sio kama 70 ambavyo mwanzoni alikuwa amesema. Lakini nitakukumbusha tu interview ya kwanza ya Mbosso alikana kabisa kwamba DiamondPlatnumz hajashiriki kabisa kwenye kuiandaa ile ngoma. Alichokuwa amekataa, alikataa zile 70%, lakini hakueleza moja kwa moja kwamba ilikuwa ni asilimia ngapi ambazo ameshiriki kuweza kutengeneza ile ngoma, jambo ambalo Baba Levo likamfanya atulie, akawa kimya kwa muda, alafu akaja akaachia kipande siku ya juzi, kipande ambacho kimeibua hisia za watu wengi sana, akidai kuwa bana, inawezekana Mbosso uwezo wake wa uandishi ni mdogo sana, kama tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wanamuhisi kwa kumpongeza, kwa sababu ngoma ya Power ndio ngoma ambayo imefanya vizuri katika EP yote ambayo ameitoa, inayokwenda kwa jina la Room Number 3, ambayo kiukweli inafanya vizuri sana katika digital platform kwa mwaka huu 2025 tangia kuachiwa kwake. Sasa Mbosso alifanya interview na Bongo FM akaeleza hisia zake ya kwamba inawezekana maneno ambayo anayoongea Baba Levo yanaongeleka na mwenyewe DIAMONDPLATNUMZ, lakini kwa sababu hayupo na hawezi kuongea hivyo vitu hadharani, basi inamfanya aweze kuwasilisha kwa njia tofauti kabisa, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kueleza kwamba Mbosso anaondoka WCB, yeye ndo mtu wa kwanza kueleza kwamba Lava Lava anaondoka WCB, na kweli vitu vyote vikatokea kweli kwa kweli. Sasa this time around amekuja na jambo hili. Mbosso alikuwa analalamika tu kwamba bana, inawezekana DIAMONDPLATNUMZ anavyotuchekea sisi tofauti na anavyotuongelea kama sisi hatupo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram DIAMONDPLATNUMZ amekuja na kujibu shutuma hizi bana, anasema onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapopata kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Bana, hii ni moja ya posti ambayo imepandishwa kupitia ukurasa wa DIAMONDPLATNUMZ katika Insta story yake, akionyesha kama hisia zimemtofautisha kabisa na Mbosso hivi sasa. Watu wengi wanadai kwamba huu ndio inawezekana hiki ndio kitu ambacho Baba Levo alikuwa anakitafuta, kwa sababu Mbosso ameachiwa, hajatozwa hata shilingi 10. Yaani mkataba wake ulivyomalizika na WCB hajalipa kitu chochote kile, yaani ameenda kuanza maisha yake mapya, akambless tu bana kijana nenda. Lakini sasa hivi naona kuna kimgogoro ambacho kinaenda kuibuka kati ya uongozi wa WCB na Mbosso. Sijajua kwa sababu IP imeenda sana na watu hawakutegemea hilo, au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia kama ambavyo inaonekana sasa hivi kipo kinaingiliwa. Bana, naona naye Baba Levo akaja akaandika caption yake akaikopi kama alivyoandika DIAMONDPLATNUMZ, naye akaja kuipaste kwake. Sijui yana maana gani, lakini naamini as days goes on tutakuja kupata majibu kamili ya hiki kitu ambacho kipo na kinaongelewa mpaka hivi sasa. Baba Levo baada ya masaa kadhaa tena akapost video akiwa pamoja na DIAMONDPLATNUMZ na Romy Jons kwenye gari, wanakula muziki, wanaenjoy, na DIAMONDPLATNUMZ akaenda kucomment kwenye post hiyo. Kwa hiyo seems like kama Diamond bado anaendelea kumsupport Baba Levo kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Mimi ni Dr. Mateka, bye bye till next time.